Za mitaa, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, Shule ya Sekondari Halisi. Risala ya wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2024 kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wajumbe wa bodi ya shule ya sekondari Halisi, ndugu mkuu wa shule, ndugu walimu, ndugu wageni waalikwa, ndugu wazazi na walezi mliohudhuria katika mahafali hii, itifaki imezingatiwa.
Shika zote mbili, shika zote mbili, bado hujapata.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wanafunzi wote wa kidato cha 4, tunayo furaha kukushukuru kwa kukubali mwaliko wetu na kuhudhuria katika mahafali hii. Tunayo furaha kujumuika nawe katika mahafali hii ambayo tunatarajia kuleta mafanikio makubwa ndani ya shule yetu kwa ujumla. Ni matarajio yetu kuwa unaelewa fika jitihada zinazofanywa na wanafunzi, wazazi pamoja na walimu katika kuleta, kukuza na kuendeleza maendeleo ya shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianzishwa mnamo mwaka 2007 kwa mpango wa ujenzi wa shule za kata katika nchi nzima. Shule yetu inapatikana katika kata ya Majohe, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa na maendeleo tangu kuanzishwa kwake kwa upande wa taaluma, nidhamu, michezo na miundombinu pia. Shule yetu ilianza ikiwa na madarasa 10. Pia katika suala la ufaulu, shule yetu imeendelea kutoa wanafunzi wengi walio bora na kwenda kidato cha 5 na vyuo mbalimbali vya serikali. Kwa mfano, mwaka 2023 waliochaguliwa kidato cha 5 na vyuo ni wanafunzi 110. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu wa mwaka 2024 tulioanza kidato cha kwanza mwaka 2021 tukiwa jumla wanafunzi 410 na tunaohitimu leo hii, yaani tuliosajiliwa na Baraza la Mitihani NECTA ni 366. Idadi hii ya wanafunzi tunaohitimu leo imepungua kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo utoro, kuhama na changamoto zinginezo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa katika masuala mbalimbali ikiwemo mazingira, miundombinu, michezo na taaluma. Pia idadi ya walimu kuongezeka kutoka walimu 10 wakati shule inaanzishwa hadi kufikia walimu 32 mpaka sasa. Pia madarasa bora na ya kisasa yameongezeka kufanya idadi kuongezeka kutoka madarasa 10 hadi kufikia madarasa 23 na mazingira kama yanavyoonekana. Yote haya yamechangiwa na uwepo wa walimu wenye ujuzi na jitihada katika kutoa elimu bora na sio bora elimu. Juhudi zao zimechangia ongezeko la ufaulu kadri miaka inavyosonga. Kwa upande wa sekta ya michezo, shule imefanikiwa katika kushiriki michezo ya UMISETA kwa ngazi ya mkoa, hasa katika michezo ya mpira wa miguu yaani football na riadha. Pia shule imefanikiwa katika kushiriki michezo isiyo rasmi, mfano mashindano yaliyoandaliwa na mwenyekiti wa mtaa maarufu kama Latifa Cup. Hadi sasa, hadi ngazi ya nusu fainali kwenye mpira wa miguu. Pia sekta ya michezo, shule imefanikiwa kununua vifaa mbalimbali vya michezo, mfano mpira, jezi na bips. Ndugu mgeni rasmi, licha ya shule kuwa na mafanikio makubwa, vivyo hivyo zipo changamoto mbalimbali ambazo zimeikabili shule yetu. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na upungufu wa madarasa, viti, meza na matundu ya choo, uzio ulio imara, vifaa vya maktaba na maabara. Pia sekta ya michezo inakabiliwa na changamoto ikiwemo uhaba wa vifaa vya michezo, uhaba wa viwanja vizuri vya michezo na changamoto ya usafiri kwa ajili ya michezo, mfano gari la shule. Kwa upande wa taaluma pia shule inakabiliwa na changamoto ikiwemo uhaba wa walimu hasa kwa masomo ya science, ikiwemo somo la fizikia, kemia na hesabu. Changamoto hii inaenda sambamba na uhaba wa vifaa katika maabara za masomo tajwa. Changamoto hizo zinapelekea kukwamisha maendeleo katika suala zima la taaluma na michezo katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, Changamoto ambazo shule yetu inapitia, tunaomba kuongezewa vyumba vya madarasa, madawati, vifaa vya maabara na idadi ya walimu, hasa kwa masomo ya sayansi. Hii itarahisisha majaribio yote ya kisayansi kwa wanafunzi wa michepuo ya sayansi. Tunaomba tujengewe uzio imara na rasmi katika shule yetu ili kuimarisha usalama wa wanafunzi, walimu na mali za shule kwa ujumla, na hivyo kutoa mazingira rafiki kwa wanafunzi kujisomea, hivyo kuboresha taaluma na maendeleo ya shule kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, bila kupoteza muda, tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa mwitikio wako chanya katika mahafali hii, kwani kufika kwako katika mahafali hii kumekuwa mchango mkubwa sana kwetu. Asante sana kwa kutusikiliza na karibu sana shule ya sekondari Halisi. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2024, imesomwa na Jacqueline Michael Mbawe pamoja na
Mbaruku Alexander.